Naam, katika habari ambazo zimeweza kutufikia hivi punde hapa mezani ni kutoka kule nchini Uganda, ambako Uganda yakanusha madai ya kuwaunga mkono waasi wa M23. Naibu msemaji wa jeshi la Uganda, Luteni Kanali Deo Akiki, ameitaja ripoti iliyotolewa na kundi maalum la wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuwa yenye taarifa za kupotosha na kuonyesha uzembe katika kufanya uchunguzi bila kufuatilia hali halisi ya mambo. Madai hayo yametolewa wakati wimbi jipya la mzozo likifukuta mashariki mwa Kongo, ambapo zaidi ya raia 150 wameuawa katika mashambulizi yanayofanywa na waasi wa ADF katika kipindi cha mwezi mmoja. Wiki iliyopita ripoti hiyo kuhusiana na amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilieleza kuwa Uganda inatoa msaada kwa wapiganaji wa M23 pamoja na kundi lingine lijulikanalo kama Alliance Fleuve Congo yani AFC. Somo jipya la jimbo la Kivu Kusini linahitaji kama dola milioni 56 kujijenga upya. Kulingana na ripoti hiyo, licha ya wapiganaji wa M23 kuwekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa, Uganda imewaruhusu viongozi wao kusafiri nchi za nje wakipita uwanja wa kimataifa wa Entebbe. Ripoti hiyo aidha inadaiwa kuwa wanahabari maarufu wa Uganda Andrew Mwenda ndiye hushughulikia masuala ya kidiplomasia ya wapiganaji wa M23 mataifa ya kigeni. Mwanahabari huyo ambaye pia ni mmiliki wa kampuni ya jarida la Independent amethibitisha kuwa amewahi kukutana na viongozi wa M23, ila akaelezea kuwa ilikuwa ni katika mazingira ya kupata maudhui ya habari za chapisho lake. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani hivi punde kutoka kule nchini Uganda, ambako naibu msemaji wa jeshi la Uganda Luteni Kanali Deo Akiki ameitaja ripoti iliyotolewa na kundi maalum la wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuwa yenye taarifa za kupotosha na kuonyesha uzembe katika kufanya uchunguzi bila kufuatilia hali halisi ya mambo.